Juma Jux pia bwana ni moja kati ya wasanii ambao walipata nafasi ya kumzungumzia Zombie, akiwa ni miongoni mwa wasanii wakubwa ambao wamefanya pia kazi na Zombie. So huyu hapa Jux naye ana yake kuhusiana na Zombie.
Bwana, shout out kwake. Mungu amsimamie, Mungu ambariki, aendelee kuwa na nidhamu yako. Zombie ni mmoja wa producer ambaye ana nidhamu kubwa sana. Na ndio maana anafanikiwa. Zombie anaweza akawahudumia wasanii wakubwa zaidi ya 5 au 6 kwa wakati mmoja na wote wakapata kitu ambacho wanastahili. Ndio maana anaweza kutoa hit zaidi ya moja. So mimi kuwa hapa leo kuona watu wanakuja kumsupport hivi Zombie, it's a big thing. It's a big thing for the industry, big thing kwa Zombie. Na Zombie pia ni mmoja wa mwanajeshi ambaye anaokoa sana muziki wetu wa Tanzania.
Ni miaka 4 ni michache sana, lakini amefanya vitu vikubwa sana, hits nyingi sana. Ukitazama kwenye chat za radio, top 20 za radio na TVs, anaingiza zaidi ya ngoma 14 mzee wangu. Kila ngoma unayosikia ni Zombie, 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 Zombie na vitu kama hivyo. Uwepo wake kwenye industry, unadhani ni kitu gani ambacho kimebadilika kwenye muziki wa Bongo Flava na muziki wa Tanzania kwa ujumla?
Sana, ndo nasema ni moja ya silaha ambayo tunaitegemea na iko vizuri. Unajua sasa hivi tunachohitaji kwenye industry, tunahitaji directors, tunahitaji wa maproducer wakali. Wasanii wako wengi sana na wanafanya vizuri, na wasanii wengi wanajitahidi kidogo kutangaza muziki wetu mbali zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo Zombie ni mmoja wa producer ambaye ana mchango mkubwa kwenye industry yetu. So yeah.
Neno la mwisho la kumwambia Zombie leo?
Zombie nakumwambia kwamba we are so proud of him. Aendelee kufanya kazi na sisi tutamwangusha. That's it.
Nakubali.
Bless.